الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake huzishika zilizohukumiwa kufa na huzirudisha nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa. Hakika katika hayo bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Au ndio wanachukua waombezi badala ya Mwenyezi Mungu? Sema, ingawa hawana mamlaka juu ya kitu chochote wala hawatambui lolote.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Sema, uombezi wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Ni wake yeye tu ufalme wa mbingu na ardhi, kisha mtarejeshwa kwake.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Na anapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake nyoyo za wasioiamini akhera huchafuka. Na wanapotajwa wenginewe asiyekuwa yeye basi wao hufurahi.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, mjuzi wa yasiyoonekana na yanayoonekana. Wewe utahukumu baina ya waja wako katika yaliyokuwa wakihitalifiana.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Na lau kuwa waliodhulumu wangelikuwa na vyote viliomo duniani na pamoja navyo vingine kama hivyo, bila shaka wangelivitoa kujikomboa katika adhabu mbaya hiyo siku ya kiyama. Na yatawadhihirikia kwa Mwenyezi Mungu wasiokuwa wakitarajia.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na utawadhihirikia ubaya walioyachuma, yatawazunguka waliokuwa wakiyafanyia mzaha.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Nadhara inapomgusa mtu hutuomba, kisha tunapompa neema zitokazo kwetu husema, nimepewa haya kwa sababu ya ilmu yangu. Sio, huo ni mtihani, lakini wengi wao hawajui.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Waliyasema haya waliokuwa kabla yao, lakini hayakuwafaa waliokuwa wakiachuma.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Basi ukawasibu uovu wa walioyachuma. Na wale waliodhulumu miongoni mwa hawa utawasibu uovu wa walioyachuma vile vile. Nao si wenye kushinda.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kwani wao hawajui kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na akamkadiria? Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaoamini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu huzitakabadhi roho zinapokufa na huzipokea roho zisizokufa zinapolala. Basi huzizuia zilizokwisha hukumiwa kufa zisirudi kwenye miili yao na huzirudisha nyinginezo ambazo hazijafikiria bado ajali yao wakati wa kuamka mpaka itakapofika ajali yao iliyowekewa. Hakika katika hayo bila shaka zipo ishara wazi kwa watu wanaozingatia. Bali washirikina wakawafanya wengineo badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ni waombezi wao wa kuwakurubisha kwake. Waambie we Muhammad, mnafanya haya ijapokuwa hawa mnawafanya waombezi hawanacho wanachokimiliki wala hawana wanachokifahamu. Ewe Muhammad, waambie uombezi wote uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hapana anayeupata ila ridhi yeye. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye tu, na kisha mtarejeshwa kwake akuhesabieni vitendo vyenu. Na pindi akitajwa Mwenyezi Mungu peke yake bila kutajwa miungu yao, nyoyo za wasioyaamini maisha ya akhera hukunjana na kukasirika. Na wakitajwa miungu yao wanayoiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, wao huwa wepesi kufurahi na kustarehe. Ewe Muhammad, sema nawe umemwelekea Mola wako. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe muumba mbingu na ardhi bila mithali, ewe mjuzi wa siri na dhahiri, wewe peke yako ndiye wa kuhukumu baina ya waja wako katika hayo wanakhtalifiana katika mambo ya dunia na akhera. Basi hukumu baina yangu na hawa washirikina. Na lau kuwa hao walijidhulumu nafsi zao kwa ushirikina wanamiliki vyote vilivyomo duniani na mara mbili kama hivyo, bila shaka wangelivitoa kuwa ni fidia ya kujigombolea nafsi zao na adhabu walioandaliwa siku ya kiyama. Nao watakuja hiyo na adhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu ambayo haikupata kuwapitikia katika mawazo yao. Na katika siku hii ya leo utawadhihirikia uovu wa vitendo vyao na itawazunguka adhabu ya yale waliokuwa wakiyafanyia maskhara duniani. Na mtu yakimpata madhara hutuomba kwa unyenyekevu, kisha tukimpa neema kwa kumfadhili, mtu huyo huyo husema, sikupewa neema hizi mimi ila kwa ujuzi wangu nilionao wa kujua kuchuma. Naye mtu huyu kasahau kuwa mambo si hivyo kama semavyo, bali neema hizo alizomneemesha Mwenyezi Mungu ni kama majaribio tu, ni mtihani ili amdhihirishie nani mwenye kutii na nani mwenye kuasi. Lakini wengi wa watu hawatambui kama hayo ni majaribio na fitna. Maneno kama haya waliyasema waliokuwa kabla ya washirikina hawa, na haya kuwalinda na adhabu hayo mali na starehe walioyachuma. Yakawasibu makafiri waliotangulia malipo ya madhambi ya vitendo vyao, na madhalimu miongoni mwa hawa wanaosemezwa hivi sasa yatawapata vile vile malipo ya madhambi ya vitendo vyao. Wala hawa hawataiepuka adhabu. Je, hawa wanasema yasemayo, wala hawajui kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye katika waja wake na humpa kwa kadiri atakacho kwa mujibu wa hikma yake. Hakika katika haya bila shaka ni mazingatio kwa watu wanaoamini.